Leteni hapa kwa tuna ajenda moja tu kubwa, nalo linahusiana na masuala ya ukarabati wa jengo hili. Tuliona kwamba ni jambo jema na ninyi mshiriki. Kwa nini mmeshiriki? Kwa sababu tungetaka taarifa hii wafikie wanayanga wengine wajue kitu gani kinachoendelea hapa. Kwa hiyo pamoja na mipango yetu kupitia klabu na kamati ya ujenzi, tuna maeneo mawili yanayohusiana na ujenzi. Moja ni hapa tulipo makao makuu ya klabu, na eneo la pili ni kule Kigamboni. Sasa tumeanza na hili la kwanza la leo kuhusiana na hapa Jangwani. Kwa nini tumeanzia hapa? Tumeanzia hapa kwa sababu moja ya gharama kubwa za kuendesha klabu ni kuweka timu kambini. Kati ya gharama, ukienda kwenye mgawanyiko ule wa mjengeko wa gharama za klabu, eneo moja kubwa sana ni namna ambavyo timu zenu mnaziweka kambini, gharama kubwa. Tuna timu nne. Tuna under 17, under 20, Yanga Princess na timu ile kubwa. Kwa hiyo kwa kuliangalia hilo tukaona ni vyema tuanze pia kuweka nguvu kwenye ukarabati wa jengo, kwa sababu tuna vyumba vya kutosha. Timu zetu sasa zikabaki hapa, hizo tunazosema nyingine ukiacha ile ambayo iko nje ya mji, lakini hizi nyingine tatu na wenyewe wanahitaji wawe na maeneo salama. So baada ya kuwatafutia maeneo ya kupanga na klabu tayari na facilities, tukaona hapana, kamati ya ujenzi itusaidie wafanye makadirio tuweze kukarabati jengo zima, kwa sababu hilo kubwa kwamba gharama za kutunza wachezaji hizi timu zote tatu ni kubwa, lakini unapokuwa na eneo lako basi inakuwa at zero cost. Kwa hiyo tuliamua kwamba tulifanya hili, tayari ukarabati umeanza, na ukarabati wa kwanza ulihusisha upakaji wa rangi. Nadhani nyewe mmeona hali ya klabu kabla ya kupaka rangi na sasa kuna utofauti. Kwa hiyo tulisema kwamba ukarabati wote unaohusiana na jengo hili utafanywa na wanayanga wenyewe. Michango yao ndio itakayofanya kazi ya ukarabati wa jengo zima. Kwa hiyo tayari wadau wa kwanza walijitokeza. Tawi moja la Yanga lilikubali kupaka rangi jengo zima. Tumemuita mwenyekiti wake wa tawi lile, atakuja hapa ataongea. Lakini pia tayari kamati yote ya ujenzi ishafanya makadirio ya ukarabati wa kile chumba. Ataeleza hapa Engineer Mwaseba ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya mjumbe wa kamati ya utendaji, lakini pia ni mjumbe wa kamati ile, mwenyekiti wa kamati ile ya ujenzi na miundombinu. Kwa hiyo kwa kuanzia ni kwamba tukarabati wenyewe, na kwa sababu kubwa ni hiyo. Pengine mtu anaweza akasema mbona walisema Kigamboni na leo nazungumzia hapa. Tunazungumzia hapa kwa sababu hapa ndipo ambapo tunataka timu zikae, hizi zingine zote tatu zilizobakia. Kwa hiyo timu ya vijana miaka 17 inapotaka kama ni mashindano, kama ni kambi, iwe ni hapa. Tusigharamie tena kutafuta hoteli. Kama ni timu ya under 20, ligi yao inaanza mwezi ujao, mwezi huu tarehe 12, watakao wakae kambini. Baada ya kutafuta hoteli na kutuongezea gharama, jengo tunalo, tubakie hapa.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.